Mungu ametupa nafasi hii tena ya mchana huu tupate chakula cha mchana. Haleluya! Uko tayari?
Amen.
Haya, popote pale unaponifuatilia tunapata chakula cha mchana. Tumekuwa na somo ambalo tunaendelea nalo katika wiki hii juu ya vipingamizi katika kusudi. Lakini hivyo vipingamizi katika kusudi vipo. Sasa tunaangalia tunavishindaje. Paulo anasema nimefunguliwa mlango mkubwa, lakini wanaonipinga ni wengi. Kuna fursa nyingi ambazo Mungu anakuonyesha kusudi alilokuitia, vitu mbalimbali, lakini upinzani ni mkali. Jana tuliangalia damu ya Yesu, unavyoweza kuitumia damu ya Yesu kuondoa vipingamizi. Ni kwamba itumie damu ya Yesu kujitakasa, kujitenga na uovu wa kila namna. Bwana asifiwe. Kwamba mara nyingi tumia muda wako kujitakasa, usije umekazana piga na kukuta na kukataa, wakati ndani yako kuna dhambi ambayo wanaoparedi nayo inawaita kila wakati. Kwa hiyo tumia muda mwingi kujisafisha, kujitakasa mbele za Bwana. Hivi ndugu yangu wa usafi yuko pale, ukiona nzi wengi mahali utapambana kuwachapa fimbo kuhakikisha kila nzi anayetua pale anatandikwa, au njia rahisi ni ipi? Ni kuchukua dekio na dawa ya sabuni ukasafisha, uone kama nzi watarudi tena. Nzi ni mapepo, nzi ni maroho yanayokuja kutushambulia. Ukiona yanakuja kuja, ujue kuna takataka iko pale, labda ganda la ndizi lilikuwepo pale, au kute visisimizi vimekusanyika sehemu moja, unakazana kuua kamoja kamoja, utateseka bure. Ingia labda kuna chai ilimwagikia pale. Bwana asifiwe. Ndivyo ilivyo kwenye ulimwengu wa roho. Kwenye ndoto unapoota vitu fulani fulani vinakuja, usikereke kwamba hii kitu nini tena. Jiulize, hii sukari nimemwaga wapi? Jiulize ni wapi pamechafuka mpaka haya mainzi ya chooni yanafuatilia. Si unajua yanatenda zao. Ukiona anakufuatafuata kwenye ulimwengu wa roho, ujue kuna kitu kimefanyika. Sasa tunachotakiwa ni kutumia damu ya Yesu. Anasema tukisema hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe, na hayo manzi yanatuadhiri. Bado unasema hapana, hapa mahali pangu ni pasafi, meza nzima imejaa manzi ya chooni. Unasema hapana, mimi hapa ndani ni msafi. Wengi wanang'ang'ana kuonyesha usafi wao kwao. Kumbe tukiokoka tumekuja kwenye nuru, na ile nuru inatumulika. Kwa hiyo popote palipochafuka panaonekana. Alafu mstaarabu anaanza kujisafisha, anaanza kujiosha, anasema nikague tena Bwana, chunguza uone kama kuna njia iletayo majuto ndani yangu, nikague Bwana. Mimi kuna wakati sioni vizuri, wakati mwingine nimejitetea sana. Bwana asifiwe. Hiyo tulikuwa tunaiangalia jana, jinsi ambavyo damu ya Yesu inakusaidia. Kwa hiyo hata shetani si ndio mshtaki, akipeleka mashtaka, sawa, nimekuelewa, lakini ninayo damu ya Yesu hapa. Safisha kila kitu, inakupa haki. Ni kweli huna haki kulingana na historia yako, huna haki. Na jamaa akapeleka na rekodi zake pale, lakini damu ya Yesu inasema huyu anahesabiwa haki bure. Ndio anasema alichukua hati za mashtaka. Kwenye ndoto tunaziona hati za mashtaka. Kwenye maisha.
Nikasema maombi ni kwenda mahakamani. Sasa kuna watu hawahudhurii mahakamani, jaji anahukumu upande mmoja tu. Kwa hiyo unakuta unapokea vipigo, kumbe huhudhurii mahakamani. Sasa ukifika mahakamani unasema, samahani mheshimiwa hakimu, na mimi na mtetezi. Na kama unaona hujui kujieleza vizuri, yupo wakili mwaminifu, Yesu mwombezi wetu. Ndio maana nasema mara nyingi usiseme mtumishi, ukienda nyumbani nikumbuke kwenye maombi yako. Mimi naweza kupitiwa na usingizi. Yuko mwombezi anayetuombea usiku na mchana. Hiyo ndio kazi ya Yesu. Kwa hiyo sasa hivi jua nani wa kumwambia, mwambie Yesu, naomba niombee. Maana hata akina Petro alipowaambia jamani, shetani ameomba awapepete kama ngano, lakini nimewaombea imani yenu isitingike. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Yesu anafanya kazi ya kutuombea. Siku zote jikabidhi kwa Yesu. Bwana asifiwe. Wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na neno la ushuhuda. Ufunuo 12 mstari wa 11. Naona wakamshinda. Sasa jana tuliangalia damu ya mwana kondoo na leo tunaangalia neno la ushuhuda. Ni nini? Unaweza ukamshindaje shetani kwa neno la ushuhuda? Tunapozungumzia juu ya neno la ushuhuda, yani unao ushahidi. Tunapoita watu mahakamani kwamba hawa ni mashahidi, ni kwamba walishuhudia kile kitu na wameona. Kwa hiyo wanachokisema wanakielewa, sio fulani alisema, wewe unasemaje? Kwa hiyo kila mtu kwenye maisha yake atafute neno lake la ushuhuda. Mfano, unaanzisha biashara, una neno lolote la ushuhuda? Kuna kitu Mungu amesema na wewe juu ya hicho unachokifanya? Unasema mimi ni mtumishi. Mungu amewahi kusemesha chochote juu ya utumishi, au unavamia kazi za watu? Hilo linaitwa neno la ushuhuda, neno ambalo utasimama nalo kwamba Mungu, niko hapa, ni wewe umenileta, sio umeenda mahali kwa sababu ya ushabiki fulani. Mungu, hapa ndipo uliponipangia, sema yes. Hata vita vije kiasi gani, utarudi kwa Mungu. Mungu ulisema hivi, mbona vinaendelea hivi? Nakwambia kuna jambo limeharibika. Nilizungumza pia kwenye biashara, kwenye kazi unayoifanya. Je, ni Mungu amekuweka hapo? Uwe na neno la ushuhuda, neno ambalo Mungu amesema na wewe. Kama ni mtu alikuita, kama ni mtu alikubembeleza, kwenye hiyo ndoa, je, ni mama mkwe ndio alikubembeleza sana? Nasema utarudi kwake, wewe ndio ulimlostisha, kumbe toto lako liko namna hii. Lakini kama ni Mungu alisema na wewe, ni rahisi tu, Baba uliniambia na niko kwenye nafasi yangu. Mungu atakuwa pamoja na wewe kwa sababu unalo neno la ushuhuda. Ndio maana unasikia wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo, wakamshinda kwa neno la ushuhuda. Walikuwa na kitu ambacho wana uhakika nacho. Bwana asifiwe. Na ndio maana Yesu hakuwaruhusu wanafunzi waende, akasema subirini mjini kwanza, sije mkakurupuka huko mkaenda kichwa kichwa. Sema Yesu alisema, Yesu alisema. Kuna watu wana vifungu kibao kichwani, lakini hicho kifungu nani kakupa wakati huo? Utashangaa wewe umeshakariri tu kwamba neno linasema hivi na hivi, lakini saa hiyo hilo ndilo neno ambalo Mungu amekupa. Kwa hiyo tunaposema neno la ushuhuda, kuna neno Mungu anaongea na wewe. Unapopitia changamoto fulani, Mungu anakuambia usiogope, tulia, nitakupigania wewe nawe utanyamaza kimya. Hilo ni neno. Na anaweza akakwambia kimbia. Usije ukatumia neno la tulia nitakupigania wakati anakuambia kimbia. Unaona?
Yusufu alimwambia kimbia, wataua mtoto, wataua huduma yako, wewe umeendelea kukaa hapo hapo kwa sababu ulisikia imeandikwa tulia. Kumbe saa hiyo Mungu anakuambia kimbia. Sasa neno lako la ushuhuda ni lipi kwenye hiyo changamoto unayopitia? Kwa hiyo kila wakati unahitajika uwe na mawasiliano ya karibu na Mungu, kusikia hapa, hili limetokea leo, unasemaje Bwana? Hili limekuja, unasemaje Bwana? Sasa kuna watu ambao wamekalili, kila akiugua yeye andiko lake ni lile lile. Labda siku hiyo Mungu anakuambia nenda hospitali. Labda hiyo akasema badilisha chakula. Kuna tatizo lingine anakuambia funga siku 3. Mungu anaongea na lile neno Mungu atakalokuambia ndio linaitwa neno la ushuhuda. Ukiondoka na hilo litakushindia kwenye kila vita. Shetani huwa anataka tu panic, uanze kuwaza vitu tofauti. Kwa nini haya yananipata? Mbona nimefanya? Kila jambo linapokutokea kuna kitu Mungu anasema na wewe. Ukisoma Matendo ya Mitume, ili waende kuwa mashahidi, neno la ushuhuda linabebwa na mashahidi. Sawa, na wewe ni shahidi. Tumetumwa kama mashahidi. Sasa sio unaenda na hujui ukaseme nini. Matendo 1 tuanzie 6. Anasema basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, Je, Bwana, wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme? Hayo ndio walikuwa wanaona imeandikwa hivyo kwamba Yesu anarudisha ufalme. Tena alikuja akasema ufalme umekaribia. Sasa anasema oh, sasa huyu amekufa akafufuka. Jua haya maneno walikuwa wanaongea naye baada ya kufufuka. Sasa yuko mahali wengine hawaelewi, wanajua amekufa na wanaendelea kudanganya huko mtaani kwamba jamaa wameiba maiti. Sasa yuko nao anasema, sasa tumekuona unakufa, umezikwa. Je, ndio wakati sasa tunaenda ufalme kuchukua? Aliwaambiaje? Anasema akawaambia, sio kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe. Mungu ana mipango kwa ajili yako. Sio kazi yako kumwelekeza Mungu kwamba mwaka huu usipite, lazima hili litokee. Sio kazi yako. Majira na wakati iko mikononi mwa Mungu. Bwana asifiwe. Anasema kitu sasa ambacho ni wajibu wako, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Huyu Roho Mtakatifu anakuja, ana maelekezo, ufanye nini, uende wapi, useme nini. Ndiye tuliye naye katika nyakati hizi tulizo nazo. Huyo ndiye anayetupa uwezo wa kukabiliana na upinzani wa aina yoyote. Ndio maana anasema tulieni mpaka aje. Alipokuja yule jamaa aliyemkataa mara tatu, alitoka kibaba. Aliyemkana Yesu mara tatu kwa kaosigeni, akamwambia we, nilikuona na Yesu simjui, mara tatu. Lakini sasa ndio akatoka kifua mbele. Jamani, saa hizi ni sakata, hajalewa mtu, tumejazwa na Roho Mtakatifu. Yule mliyemsulubisha aliupata wapi ujasiri huu? Kwa sababu tayari hata maneno aliyokuwa anayaongea ni Roho Mtakatifu alikuwa akiongea ndani yake. Kwa hiyo hebu siku zote ukiwa kwenye kikao umekutana na changamoto, tulia, mwambie hapa Mungu unasemaje? Kuna neno gani ambalo linaniongoza katika hiki? Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana kuwa na neno la ushuhuda. Hata ukiota ndoto. Nipenda sana mama mmoja asubuhi hapa.
Penye anasikia tu kifungu fulani, na akisoma pale anaona ni maelekezo, niombeje. Sio kila maombi wewe umeshajitengea namna hii. Ukiona hiki omba hivi, ukiona hiki omba hivi. Msikilize Roho Mtakatifu, usikariri. Kila siku liko neno special kwa ajili yako. Bwana asifiwe. Hebu tumuone Yesu anasemaje. Yohana mlango wa 5. Yohana mlango wa 5 mstari wa 31. Ukijua hii itakusaidia kushinda kila kikwazo kinachokuja mbele yako. Wengi wameanza kutafsiri matatizo kama wanavyojua wao wenyewe. Kumbe kila changamoto inakuja kuna kusudi lipo. Bwana asifiwe. Ndio maana Yesu hakubabaika wakati wanafunzi wanamkataa, wakati kila mmoja anakimbia huku na huku. Alijua ndio wanapepetwa, maana shetani ameomba kibali cha kuwapepeta. Ni saa ya kupepetwa. Hofu zinapepetwa. Kuna saa unapitishwa mahali unapomuuliza Mungu, kwa nini napita hapa? Utasikia ndio nakupepeta. Unapepetwa na shetani. Unajua shetani huwa anamsaidia kazi Mungu wakati fulani kuondoa pumba pumba kwenye mwili wako. Kwa hiyo anapepeta. Kupepetwa, kwa wale wanaojua mchele, kupepeta si ni kwa ajili ya ili chakula kiwe kizuri zaidi. Kwa hiyo kama huko ndani yako kuna tu element twa mizimu mizimu twa kiukoo, kuna tutabia uko nato, inabidi shetani akabidhiwa pepete. Kitulia kwenye ungo vizuri, basi unapikwa safi na unaliwa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu anataka tuwe na ladha nzuri. Bwana asifiwe. Yohana 5:31 anasema, mimi nikijishuhudia mwenyewe ushuhuda wangu si kitu. Nikianza kujitamkia mwenyewe tu, najitamkia, hayo matamko yangu ni feki. Yuko mwingine anayenishuhudia, nami najua ya kuwa ushuhuda wake unaonishuhudia ni kweli. Kwa hiyo tunapozungumza ushuhuda ni ushahidi. Nani kakutuma? Nani kasema na wewe? Hiki ninachokifanya, Mungu yuko pamoja na mimi. Ninyi mlituma watu kwa Yohana, naye akashuhudia kwenu. Lakini mimi siupokei ushuhuda kwa wanadamu, walakini ninasema haya ili ninyi mpate kuokoka. Yesu anasema sisubiri wanadamu. Maana kuna mtu anasubiri mwanadamu wa comment aseme yes, pale ilikuwa super. Mimi uniambie haikuwa sawa, ilikuwa unasikiliza mbinguni ni vipi? Wakati mwingine unaweza ukahubiri watu wakakwazika, hata wasikupigie makofi. Sio kwamba ndio umekosea. Huku ndani unasikia Roho Mtakatifu anasema yes, ongeza nyundo nyingine. Mbona Stefano injili yake alihubiri akaambulia mawe? Unafikiri kila injili watakushangilia? Yesu mwenyewe amesimama, fungua Isaya 61, Roho wa Bwana, maneno haya yametimia kwenu. Si wakasema yes, tunapokea, tunapokea. Kilichompata wewe, tunakujua ulikotoka, unasema vitu gani? Kwa hiyo sikilizia ndani, usisubiri comment za watu, watu wanasemaje. Usitake kuwa mtu wa watu, taka kuwa mtu wa Mungu. Mungu atakachokuambia hicho ndiyo simama nacho. Bwana asifiwe.
Amina.
Lakini mimi siupokee ushuhuda kwa wanadamu, walakini ninasema haya ili ninyi mpate kuokoka. Yeye alikuwa taa iwakayo na kung'aa, nanyi mlipenda kuishangilia nuru yake kwa muda. Lakini ushuhuda nilio nao mimi ni mkubwa kuliko ule wa Yohana, kwa kuwa zile kazi alizonipa Baba ili nizimalize, kazi hizo zenyewe ninazozitenda zanishuhudia ya kwamba Baba amenituma. Naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia. Sauti Kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia, wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima. Mimi siupokei utukufu kwa wanadamu, walakini nimewajua ninyi ya kuwa hamna upendo wa Mungu ndani yenu. Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, wala ninyi hamnipokei. Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe, mtampokea huyo. Mwawezaje kuamini ninyi mnaopeana utukufu ninyi kwa ninyi, na utukufu ule utokao kwa Mungu aliye wa pekee hamuutafuti? Bwana asifiwe.
Amen.
Tutafute Mungu. Tunapozungumzia utukufu ni ufunuo. Tafuta Mungu akufunulie jambo. Usisubiri fulani amesemaje, au umeona kitu gani, au idadi ya watu wako wangapi, basi unafikiri ndio Mungu yuko pale. Hapana, sikia kutoka ndani, Mungu amekwambia nini? Wengi wanapishana na baraka zao kwa sababu gani? Wanasikilizia watu wengine wanasemaje, badala ya kusikilizia Mungu anasemaje. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana.
Amen.
Kuna mengi ya kuzuia huduma yako yanayotaka kushindana na wewe, lakini siku zote kumbuka, liko neno la ushuhuda ambalo Mungu amekupa kwenye maisha yako. Chochote unachokifanya, hakikisha Mungu amesema na wewe, ili upepo utakapovuma ujue Mungu ulisema. Vitakapoyumba huku na kule, sema Mungu uliniambia, nakumbuka kuna kitu ulisema na mimi, ulinisemesha. Haitakusumbua. Wengi wanafanya maamuzi kwa sababu ya hali wanazoziona mbele yao, lakini kumbe unatakiwa ufanye maamuzi kwa sababu Mungu amesema. Bwana asifiwe. Na shauri la Mungu ndilo litakalo simama. Kwa hiyo ukisikia wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda, kulikuwa na kitu ambacho kinawasukuma ndani kilichosababisha wafanye vile wanavyofanya. Kwa hiyo hakuna nguvu inayoweza kukuzuia kama ndani yako liko neno la ushuhuda. Bwana asifiwe. Tutaenda mbele za Mungu kumwambia Mungu, naomba nifunulie neno lako katika kila changamoto ninayoipitia. Kuna neno gani unasema, ili hilo ndilo nisimame nalo. Bwana asifiwe.
Amen.
Nenda tu mbele za Mungu katika mchana wa leo, uongee na Mungu wako, mwambie, fungua macho yangu, akili zangu. Ni nini kiko nyuma ya hili tatizo? Nini kipo nyuma ya hili changamoto? Ni training au ninaonewa? Au kuna mahali nimempa adui nafasi? Simama kwa miguu yako. Natamani kufanana nawe, natamani kufanana nawe siku zote za maisha. Oh, siku zote, siku zote za